Kiwanja cha ndege cha Iringa ni miongoni mwa viwanja vya ndege 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu kwa kina katika mradi ambao ulifadhiliwa na World Bank, na hii inajumuisha viwanja vingine vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu kupitia mkopo wa viwanja vya ndege kama Tanga, Simiyu, Lindi, Kilwa Masoko, Njombe, Singida, Lake Manyara, Songea, Musoma na Moshi. Na baada ya hapo ulifanyika detailed engineering design, yani usanifu wa kina, na kampuni ya Yushin Engineering Corporation ya Korea ilifanya kazi hiyo kwa gharama za shilingi za Kitanzania takriban 1.9 bilioni. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango kabambe wa serikali kuhakikisha kwamba viwanja hivyo vinafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kwa kiwanja chetu hiki cha Iringa, mkataba ulitiwa saini kati ya TANROADS na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Sinohydro, na kama mnavyofahamu tuko kwenye hatua za mwisho sana za kumaliza kujenga uwanja huu wa Iringa. Na gharama za ujenzi wa uwanja huu ni takriban bilioni 63.7 ambazo zimetumika katika ujenzi huu. Kwa hiyo mara uwanja huu utakavyomalizika, viwango vifuatavyo vitakuwa vimefikiwa. Barabara ya kutua ndege itakuwa takriban mita 2100, yani kilomita 2.1, na upana utaongezeka utakuwa mita 30. Kwa hiyo zile ndege za kati kama Bombardier na zinginezo zinaweza kashuka mara utakapomalizika moja kwa moja na tukaufungua uwanja wetu. Na kuna apron hapa tulipo ni kwenye apron, yani maeneo ambapo ndege ina park. Na vile vile kutakuwa na taxiways. Taxiways ni kiunganisho kati ya apron na runway, hiyo maeneo ya kimbilio la barabara. Na vile vile tutaweka taa zinaitwa aeronautical ground lights kwa lugha ya Kiingereza, yani zile taa za pembeni, taa za katikati ya runway, taa za kwenye taxiway, yani maeneo ya maegesho vile vile. Na vile vile kutakuwa na huduma ya zimamoto kwa kiwango kile kinachotakiwa kwa kiwanja hiki. Kutakuwa na eneo ambalo tunaliita energy center la kufua umeme. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tunaweza tukazalisha umeme wenyewe hapa kwenye kiwanja cha Iringa, ambalo kuna jengo la kufua umeme pamoja na kutakuwa na jengo lingine la secondary power unit la kusaidia ule umeme mara ule umeme wetu tunaotegemea TANESCO utakapokuwa umezimika, tuwe na umeme wa kuaminika hapa hapa kiwanjani kwetu. Vile vile kutakuwa na jengo la abiria la sola kudumu, litakuwa la muda wakati tukijitayarisha kufanya mipango mingine ya kuwa na jengo kubwa la abiria. Tutaweka vifaa vya kuongozea ndege, yani mitambo inaitwa Air Navigation Aids, ili kuweza kumuonyesha pilot anaweza akafikaje hapa katika kiwanja chetu cha Iringa. Kwa hiyo ni mipango mikubwa sana, na kazi ambayo imefikia mpaka sasa ni kwa kiwango kikubwa tumeshaweza kujenga kiwanja chetu cha Iringa kuelekea mwishoni. Kwa hiyo napenda kutoa maendeleo ya kazi. Kama nilivyosema, tumejenga kwa kiwango kikubwa sana. Mkandarasi hadi sasa amejenga kwa 100% kambi yake na wataalamu wake wapo hapa. Ameweza kujenga tabaka la lami nzito kwa 100%. Ameweza kujenga ujenzi wa barabara za maingilio kwa 100%. Kwa sasa mkandarasi anaendelea na kazi zifuatazo ambazo zitakamilika muda si mrefu. Navigation equipments bado, kwa sababu tunawasiliana na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania Civil Aviation Authority, waje wafanye tathmini namna gani wanaweza kuweka air navigation aids, na mpaka sasa tuko 10%. Kujenga uzio tumeanza, tuko 30% ya kiwango chote cha kazi. Jengo la zimamoto tumefikia 90% kama mlivyoona, na jengo la nishati ni 90%, na tuko mbioni katika ununuzi wa magari ya zimamoto yaweze kuwa hapa. Mkandarasi mpaka sasa ameshalipwa fedha nyingi sana, takriban bilioni 24.9, na zilizobaki ni bilioni 14.8.
Tutaendelea kuhakikisha kwamba anapata fedha kwa wakati au ina cash flow nzuri, na bahati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amedhamiria hasa kuhakikisha kwamba kiwanja hichi cha Iringa ambacho kilijengwa enzi za mkoloni, mara ya mwisho kwa wale waliofika kutua hapa Iringa, kiwanja kilikuwa kibovu hasa. Kwa hiyo kwa fedha hizi zilizotolewa tutakuwa tunaelekea mwishoni. Basi baada ya kusema hayo, napenda kutoa taarifa hii kwa wakuu wangu kwamba TANROADS kwa kushirikiana na mamlaka ya viwanja vya ndege iko katika hatua za mwisho pamoja na taasisi zingine ambazo zina uhusiano na uongozaji wa ndege kama TMA, Tanzania Meteorological Agency, pamoja na TCAA kuhakikisha kwamba tunakamilisha hiki kiwanja na kinatumika pale inapobidi. Kazi iliyobaki sasa hivi ni kwa uongozi wetu kuhakikisha kwamba kiwanja hichi kinapokea ndege na kinahudumia wananchi wa Iringa kwa namna vile inavyotakiwa na kukuza biashara na shughuli zingine za kiuchumi za kimkoa. Baada ya kusema hayo, napenda kuwasilisha Mheshimiwa Waziri.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnaona ujenzi wa uwanja wa ndege huu wa Iringa ni moja ya makandarasi wengi ambao Mheshimiwa Rais ili kazi iendelee ametusaidia Wizara ya Ujenzi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais amekomiti bilioni 70 kila mwezi kuanzia mwezi uliopita kulipa wakandarasi wa ndani kama kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo kwenye bilioni 70 za kila mwezi, bilioni 50 tumezielekeza kulipa wakandarasi wa ndani kwa madeni ambayo wamekuwa wakidai hadi Juni 30, 2023. Wakandarasi kwenye madeni ya nyuma mpaka hiyo tarehe ya Juni 30, 2023 walikuwa wanadai bilioni 167. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwekea na kuanzia mwezi uliopita kwa kulipa bilioni 50 kila mwezi, ina maana ndani ya miezi mitatu na nusu tutakuwa tumemaliza madeni ya wakandarasi wa ndani ili kazi zote ambazo wakandarasi wa ndani wanazifanya ndani ya nchi yetu zisiweze kusimama, lakini pia waweze kulipwa madeni yao. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais kwenye zile bilioni 70, bilioni 20 zinaenda kulipa wakandarasi wa nje. Kwa hiyo tumeona kwa maelekezo yake tuanze na wakandarasi wa ndani, tukishamalizana nao mwezi ujao kwenda mwezi wa 12, basi nguvu yote tutaelekeza kwenye kulipa madeni ya wakandarasi wa nje. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaona jitihada kubwa za kujenga miundombinu ya ardhi kwa maana ya barabara, madaraja ya kimkakati, lakini tunaona jitihada hizi zinaenda sambamba na kujenga anga la Tanzania ili kuimarisha usafiri wa anga. Na kama mnavyojua, Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi ni wizara pacha. Kwa hiyo kuna mambo mengi cross cutting. Unaona TANROADS ndio inasimamia ujenzi wa kiwanja hiki cha ndege, lakini mamlaka ya viwanja vya ndege yanasimamiwa na Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana vyema ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanairinga niwapongeze sana kwa mafanikio haya ya kupata uwanja ambao sasa hivi hata wawekezaji kuja Iringa watakuwa na uhakika kwamba kuna uwanja ambao umezingatia mambo yote ya kiusalama. Kama mnavyofahamu, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba uwanja huu uwekwe taa ili ndege ziweze kuruka masaa 24. Hongera sana Wanairinga. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge Machachari, mbunge wa Iringa mjini, dadangu Jessica, kwa namna ambavyo ulikuwa unafuatilia fedha zipatikane na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akawezesha utekelezaji wa ilani. Lakini najua jambo hili ni la kimkoa na la kitaifa. Kwa hiyo niwapongeze waheshimiwa wabunge wote. Mheshimiwa Nyamoga, hongera sana. Mheshimiwa Madam Rita, mbunge viti maalum, hongera sana. Na wabunge wote wa mkoa wa Iringa niwapongeze kwa namna ambavyo mmeendelea kushikamana kutetea maendeleo ya mkoa wa Iringa. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, pia nishukuru sana kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeongoza mkoa katika kufanikisha ziara yangu pamoja na watumishi wenzangu kutoka Wizara ya Ujenzi na taasisi zake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati yako ya ulinzi na usalama, viongozi wa halmashauri, Mheshimiwa Meya pamoja na waheshimiwa madiwani, wakurugenzi, wakuu wa idara wote tunawashukuru, na wakuu wa taasisi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunawashukuru. Mwenyekiti wetu wa chama mkoa na Mheshimiwa Mneki tunawashukuru, na sisi tuwahakikishie yale ambayo mmetuelekeza tulivyopita kwenye chama kusaini kitabu asubuhi, yanayowahusu wananchi wa mkoa wa Iringa, yanayohusu sekta ya ujenzi, sisi hatutakuwa kikwazo kwa Mheshimiwa Rais katika kuyatekeleza kwa ajili ya Wanairinga.